Karibu kwenye mahojiano ya moja kwa moja na mfungwa wa kifungo cha miaka 30 jela ndugu Richard Mgaya mwenye umri wa miaka 48, mkazi wa kijiji cha Ifwagi wilayani Mufindi, ambaye ametumikia jela kwa muda wa miaka 15 na kutoka kwa msamaha wa rais ameungana na familia yake kwa mara ya kwanza baada ya kukaa miaka 15 jela. Nimefika nyumbani kwa Richard Mgaya kwa lengo la kumpa pole na mkasa uliomkuta, lakini kujua ni nini kilichompelekea yeye kuhukumiwa kifungo hicho cha miaka 30 jela. Mgaya anatueleza mkasa huo.
Ukweli ni kwamba kweli mimi nilikosea, nikawa nimechukua pikipiki ya mtu kwa sikuweza kurudisha muda mwafaka, lakini pia moja kwa moja yule mtu akaanza kunitafuta na hatimaye nikakamata, nikapelekwa polisi, polisi then mahakamani. Na mahakamani nikafunguliwa shauri. Mwisho wa siku nimesikiliza shauri nikafungwa miaka 15. Baada ya kufungwa miaka 15 nimekaa jela. Baada ya mwaka mmoja nilikata rufaa. Na baada ya kukata rufaa kasikilizwa ile rufaa, lakini mwisho wa siku ile rufaa iliniongezea miaka mingine 15.
Wakati unapelekwa gerezani ulikuwa na watoto wangapi uliokuwa umewacha?
Nilikuwa nimewaacha watoto wangu, nilikuwa na watoto watatu. Lakini pia mke wangu alikuwa mjamzito kwa mimba nyingine.
Shangazi anatuambia kwamba kuna mtoto wako alikuletea. Wakati amekuja mtoto huyo gerezani, ulipata nafasi ya kumtambua?
Kwa kweli kwanza nilichanganyikiwa kutokana na mtoto mwenyewe nilikuwa simfahamu, na pia nilimwacha mke wangu mjamzito. Kwa hiyo amezaliwa nikiwa sipo na simfahamu. Kwa hiyo kwanza sikumtambua, lakini sana kwa sababu wameshakuja naye nilimshukuru Mungu tena kwa kutokea hilo. Nilijisikia uchungu sana, niliumia sana moyoni kwa mtoto wangu kumjua akiwa na umri mkubwa wakati amezaliwa nikiwa sipo.
Mgaya, jela umekaa kwa muda gani?
Okay, namshukuru Mungu kwamba nimekaa gerezani miaka 15 ni ya kifungwa, lakini pia ya mahabusu mwaka mmoja, kwa jumla kama miaka 16. Kwa hiyo nilipata kuwa na sifa kupata msamaha mwaka 2021. Nikanufaika kupata ule msamaha 2021. Lakini baada ya kupata msamaha huo sikuachiwa tarehe 9 Disemba 21. Lakini baada ya kuhoji niliambiwa kwamba wao wamesoma kile ambacho wameletewa kutoka huko nilikotokea. Kwa hiyo sikuwa na mahojiano tena, nikaambiwa nataka umalizie miezi iliyobaki, kwamba utatakiwa utoke umalize miezi ndio utoke. Lakini baadaye nimeendelea na adhabu. Ilipofika mwaka huo huo 2022 uliofika, mwezi wa 4 tarehe ya 26, nilipata tena msamaha wa Mheshimiwa Rais. Lakini pia bado sikuachiwa, nikaendelea kung'ang'aniwa kwenye yale maeneo. Lakini nilipohoji wakasema kwamba instrumento ilichelewa kufika. Lakini kitu ambacho nilikuta sio sababu na wala sio cha msingi, kwa sababu haiwezekani ukatoa msamaha bila kuwa na maelekezo. Kwa ugomvi ulitokea, ilifika mahali nikatakiwa nipelekwe PC, kwa nini nimehoji. Lakini mwisho wa siku aliniita, tukasuluhishana, hayo mambo yakaisha. Mimi nikaendelea kuvumilia kwamba basi ngoja nivumilie nimalize hapo kwenye hitaji lao wanalotaka. Japo kuwa nilitambua baadaye kwamba inawezekana siachiliwi kutokana na uwezo wa kazi zangu nyingi ambazo ninaendelea kuwafanyia kwenye maeneo hayo.
Hali yako baada ya kwenda jela na kukaa kwa miaka hiyo 15, kuna jambo gani umejifunza na una wito gani kwa jamii hasa kwa vijana?
Mimi binafsi mwenyewe najua niko katika mazingira mazuri na nimejirekebisha, nimejua wapi nilikosea. Kwanza ninamshukuru sana Mungu, ninamshukuru sana kumtunza mke wangu mpaka hapo alipofikia. Nashindwa kuelewa ni namna gani itakuwa au ni malipo gani atalipwa, lakini najua Mungu ni mwema, kwa kusudi ametukusudia kwamba nikutane naye na hata nirudi nikutane na familia. Najua iko siku Mungu ataonyesha nini ambacho mke wangu anaweza kanufaika kupitia mimi ambavyo nimerudi tena kuendelea na maisha tena mengine mapya. Niwaombe vijana wenzangu tuache makundi, kwa sababu kilichonifanya mimi mpaka nikaenda gerezani nikapotea miaka mingi ni kwa sababu ya makundi. Makundi ambayo yanashawishi vitu vibaya, hayastahili na hata hayafai kabisa.
Witness Mbangala ni mama wa watoto watatu na ni mke wa Bwana Richard Mgaya. Wakati mumewe anatumikia kifungo hicho cha miaka 30 jela, mama huyu alikuwa na watoto wawili, lakini tayari alikuwa na ujauzito wa miezi 6. Je, hali hii aliipokeaje?
Kwa kweli nilijisikia vibaya, nilichanganyikiwa sana. Muda wa siku 2 sikuweza kula, yaani hata hamu ya kula ilikuwa hamna.
Baada ya kuwa umepata taarifa za mume wako kufungwa miaka 30, uliweza kuhimili vipi sasa maisha yawe kuendelea kubaki na watoto bila kuwa na mume?
Niliweza kwa sababu kwanza nilikata tamaa kwamba wanaume ndivyo walivyo. Yaani ni kama vile mtu ukikatiliwa kitu fulani ukapoteza kabisa hamu ya kuwa na kile kitu. Kwa hiyo moyo wangu ulikuwa umekata tamaa na wanaume nilikuwa siwapendi kabisa. Lakini faraja yangu najua labda mume wangu kwa sababu tumeanza ukurasa mpya, atanipenda na atanithamini kwa mapenzi niliyomuonyesha kumlelea familia yake na mimi kunikuta katika maisha. Kweli namshukuru.
Baada ya ukimya kutanda kutokana na machungu aliyokuwa nayo mama huyu, basi safari yake ya simulizi ikaishia hapo. Lakini watoto, bibi pamoja na shangazi wana yapi ya kutusimulia juu ya Richard?
Mshukuru Mungu. Kuna niliposikia kwamba anatoka, kwa kweli nilisikia vizuri. Mpaka leo hii sina, naona sijui namwangalia hivi, hata cha kuongea kwake nashindwa. Mimi sina mengi baba.
Tunamshukuru kwa kurudi kwake. Alafu pia namshukuru na mama mwenyewe mhusika mke wake kwa kuvumilia miaka yote. Nashukuru kwa hilo. Na yeye naomba asisikilize kitu ambacho hakimlengi yeye, afuate anachoongea na mke wake.
Kwanza imenichukua muda kuamini kwa sababu nilikuwa bado sielewi kama ni kweli baba amerudi au ataondoka, huenda amekuja labda ataondoka tena. Bado mpaka saizi bado sielewi chochote.
Mpaka sasa baba amerudi, ameshaungana na familia. Kwanza ulivyopata taarifa za kurudi kwake ulijisikiaje?
Nilijisikia vizuri, nilifurahi kwelikweli.
Mimi nilikuwa najua sina baba. Nilikuwa sijui kwa sababu wenzangu walikuwa wananitukana wakaniambia mimi sina baba. Nilipomwambia bibi, bibi ndo akaniambia kama mimi babangu yupo ila hayupo hapa. Akaniambia atakuja anipeleke niende nikamuone. Ndio shangazi alinipeleka nikaenda kumuona. Nilipomuona nilijisikia vibaya
Kwa nini ulijisikia vibaya?
kwa sababu ndio ilikuwa siku ya kwanza kumuona.
Na baada ya hapo?
Nilimuona, nikamsalimia, nikatoka nikamwacha anaongea na shangazi. Kwa sababu nilikuwa nikimwangalia nilikuwa nalia, kwa hiyo nilikuwa hata kuongea nikawa siwezi.
Mtazamaji, hayo ndiyo maisha ya Richard Mgaya aliyehukumiwa kifungo cha miaka 30 jela, lakini kwa kudra za Mwenyezi Mungu Richard akapata msamaha wa rais na sasa yupo uraiani, ameungana na familia yake na kuendeleza gurudumu la maisha. Asante kwa kuwa nami, nikutakie wakati mwema. Langu jina ni Shalom Robati. Bye, panapo majaliwa.